Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza yale ambayo ametuamrisha Mola wetu na kuacha yale ambayo Allahu subhanahu ametukataza. Tusije tukawa kama wale ambao yatasaaluna anhumul mu'minun, wataulizana kuhusiana na watu hao waumini huko peponi, watu wenyewe almujrimin, wataulizana kuhusiana na wao na kuwatupia suala, ma salakakum fi saqar, kipi kilichosababisha nyinyi kuingia motoni? Katika maneno walojibu, kunna nakhudu ma'al khaidin, tulikuwa hatujali kabisa mambo ya Allahu subhanahu wa ta'ala, tunafanya upuuzi, tunacheza, tunakataa haki kabisa. Kwa hivyo tusije tukawa katika watu hao, wa na'udhu billahi min dhalik. Leo tutaanza kuingia katika sura Al-Qiyama, sura inayozungumzia kisimamo ambacho watasimama viumbe wanadamu mbele ya Mola wao kwa ajili ya malipo maalum. Ni mkutano mkubwa mno huo, tangu baba yetu Adam mpaka binadamu ambao watakamalizika na ulimwengu huu. Kutawekwa mkutano maalum na Allahu kwa kila mmoja alipwe kwa kile ambacho amekifanya. Sura hii inazungumzia mambo hayo, habari nzito siku ya Kiyama. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Qala Allahu ta'ala, la uqsimu biyaumil qiyama, mimi naapa kwa siku ambayo watasimamisha viumbe wa Mwenyezi Mungu. Anaiapia Mwenyezi Mungu yaumal qiyamati, siku ya kiyama, siku ya kisimamo. Kwa nini Mwenyezi Mungu aiapie siku hii ya kiyama? Ameiapia Mwenyezi Mungu siku hii liithbati almiadi, kwa kuthibitisha miadi ya wale ambao wamekataa kwamba siku hiyo itakuwa haiko. Waraddi, na Mwenyezi Mungu amerejesha majibu ala ma yaz'amuhu aljahalatu min alibadi, majibu ambayo kutokana na yale ambayo wanafikiria watu wajinga katika viumbe Mwenyezi Mungu. Min adami ba'thil ajsami, ya kwamba kuto kufufuliwa viumbe, miili ya binadamu haiwezekani kabisa ikafufuliwa ikarejesha upya kwa umbile jingine kama alivyokuwa wanadunda katika ulimwengu huu, washachakaa, halafu Mwenyezi Mungu arejeshe tena. Hilo jambo kwa hakika haliwi. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaiapia siku hiyo yaumul qiyama. Wala uqsimu, na pia naapa, Mwenyezi Mungu anasema naapa binafsi lawama, kutokana na nafsi ambayo ina tabia ya kujilaumu, hasa pale ambapo inaingia katika makosa. Ibn Abbas wa Sa'id ibn Jubair wanasema yaumul qiyamati fama'rufun, ama kuhusu siku ya kiyama ili jambo kwa hakika lajulikana. Labda mtu ajitie pambani, ajitie mnazo, ndo atakuwa hana uhakika wa siku hiyo. Lakini kwa yoyote anayepitia Qur'ani al-Karim na kupitia mafunzo ya Mtume anajua kwamba yaumul qiyama ni jambo ambalo maarufu sana. Wa amma nafsu lawama, ama kuhusu hii nafsi ambayo inajilaumu hasa pale ambapo inaingia kwenye makosa. Qala Qurra ibn Khalid, Qurra ibn Khalid ametoa maneno anil Hasan al-Basri, maneno ameyachukua kwa sahaba, kwa tabi'i Hasan al-Basri. Fi hadhihi al-aya, katika aya hii, wala uqsimu bin nafsi lawama, yeye kasema innal mu'mina, hakika ya muumini kawaida yake, wallahi na naapa kwa Mwenyezi Mungu. Hasan al-Basri anasema hivyo, hakika kawaida ya muumini yoyote awaye, wallahi na naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma narahu illa yalumu nafsahu, hatumuoni mu'min isipokuwa kila wakati yeye mu'min kawaida yake anaitupia lawama nafsi yake. Haipi deko, haipi sifa, haipi maringo, haifagilii. Kila wakati mu'min kawaida yake anaitupia lawama nafsi yake, na anapoingia katika makosa hampelekei Mwenyezi Mungu, aipelekea nafsi yake. Yasingali kukuta haya isipokuwa pako pahala umemkosea Mola wako, ndo maana akakupeleka katika hilaki hii. Basi kawaida ya mu'min, Hasan al-Basri anasema kawaida ya mu'min tunamuona kila siku yeye anailaumu nafsi yake. Anasemaje? Nafsi hiyo inasema ma aradta bikalimati, haya mazungumzo yangu nilozungumza, we nafsi ndio umekusudia nini? Anajilaumu hivyo mtu. Ma aradtu biaklati, na hata chakula changu umekusudia nini? Pale ambapo ninawalisha ahli zangu nyumbani, watoto wangu, kila kulisha kwake tu ninakusudia nini hasa? Ninakusudia kheri au ninakusudia kwamba mke wangu anipende zaidi? Basi kila wakati nafsi hiyo inakuwa inajilaumu. Tayib, wala uqsimu, na pia ninaapa bin nafsi, kutokana na nafsi allawama, nafsi ambayo inajilaumu, nafsi ya mu'min. Wa amma alfajiru, ama mtu muovu, yeye kawaida yake Yamdhi qadaman, anapitisha muda wake, anatembea katika ulimwengu huu. Ma yuatibu nafsahu, haiwezi kabisa akaipelekea nafsi yake lawama, haipelekei. Kila wakati yeye anajiona kwamba yuko sawa. Nafsi ya mtu muovu kawaida inakuwa haijipekui, haijipelekei lawama, kila wakati inajihisi nafsi hiyo iko sawa. Tayib. Waqala Ibn Jarir na waqala Ibn Jubair, na Ibn Jubair akasema talumu nafsi ya mu'min na inakuwa inajilaumu ala alkhairi, kwa nini imewacha mambo ya kheri, washari, na kwa nini nafsi ya mu'min hiyo ikaingia katika makosa. Nafsi ya mu'min inajilaumu hivyo, lakini nafsi ya mtu muovu kabisa, yeye mambo anaona kawaida tu. Basi wala uqsimu, na naapa vile vile, binafsi lawama, kwa nafsi ambayo inajilaumu kila wakati. Ayahsabu linsanu, hivi anadhani mwanadamu, allan najmaa idhamahu, kwamba sisi hatuwezi tukaikusanya mifupa yake wakati ishatawanyika, kila mfupa uko katika upande wake, mengine tayari ishaoza kabisa, ishakuwa mchanga. Anafikiri hivyo kwamba sisi hatutoweza kuirejesha mifupa hiyo, na kila mfupa tutakaorejesha katika sehemu yake uliokuwa. Anadhani mwanadamu hivyo. Bala qadirina, lakini sisi hapana, tuna uwezo huo. Ala an nusawiya bananahu, juu ya kuviweka sawasawa hata vidole vyake vya mikono na vidole vyake vya mguu, tuna uwezo huo wa kuviweka sawa, kila kidole tukakirejesha pahala pake, na tunaweza sisi tukamfanya vidole vyake vikawa kama makwato ya ngamia au makwato ya farasi, asiwe na uwezo wa kukamata vitu, akawa na balance, akawa na control katika vidole hivyo. Tuna uwezo wa kumfanya hivyo mwanadamu atakapokuwa na jeuri, basi sisi tuna uwezo wa kumfanya makwato yake ile vile vidole vyake kuwa sawa sawa na makwato ya ng'ombe, makwato ya mbuzi, makwato ya ngamia. Uwezo huo Mwenyezi Mungu anao. Na tuna uwezo wa kumfanya mwanadamu akawa na vichwa viwili, na tuna uwezo wa kumfanya mwanadamu akawa na nyuso mbili, uso mmoja uko katika sehemu yake ya kawaida na uso wa pili uko katika maeneo ya tumbo. Allahu yafalu ma yashau wa yakhtar, Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka mwenyewe na anachagua afanye vipi. Tayib. Na ndio maana utaona kuna wengine Mwenyezi Mungu anawaumba hawana mikono kabisa, mitupu hawana kabisa, sio kwamba mikato hawana kabisa, kwa maana hawana. Wengine anawaumba wana mkono mmoja, wengine mguu mmoja, wengine viwete, hakadha. Basi bala qadirina, asijakadhani mwanadamu hivyo alivyoumbwa kwamba labda pengine Mwenyezi Mungu amekosea, akaona sasa atafute madawa kwa ajili ya rangi maalum apate kupendeza zaidi. Si upande wa wanaume wala si upande wa wanawake. Kuna baadhi ya wanaume wanatafuta madawa maksudi kwa ajili ya kuimarisha miili yao iwe mekundu wapate kupendwa zaidi. Na kuna baadhi ya wanawake wanayo tabia kutafuta madawa maalum wakang'arisha miili yao, ikiwa ni meusi anaibadilisha mtu mwili wake, anataka mwili wake umekundu. Hakadha anamkosoa Mwenyezi Mungu kwa vitendo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hajashindwa kabisa. Mwingine katika sehemu yake ya siri, ikiwa na mwanamme anatoa kabisa, anataka abandikwe sehemu ya siri ya mwanamke. Amemuona mwanamke amefaidi sana, na mwanamke na yeye anabadilisha sehemu yake ya siri, anachukua mwanamme, amemuona mwanamme anafaidi sana kwa hakika. Kwa hivyo wasije kafikiri mtu kwamba Mwenyezi Mungu hana uwezo wa kufanya hayo wanaoyataka, na ndio maana kuna wengine wanafeli katika mambo haya.
Bala qadirina, bali sisi ni wawezaji, ala an nusawia, juu ya kuweka sawasawa, bananahu, vile vidole vyake vya miguu na vya mikono tukaviweka sawasawa, tukamfanya makwato ya ngamia kabisa, miguu ya ngamia. Si kuna wengine wanatambaa bana, kuna wengine ile miendo yao hawaendi sawasawa kisimama hivi au kiwima, bali wanaenda kama anavyokwenda ng'ombe. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokadiria. Na kuna wengine wanakwenda kama anavyoenda bata vile, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyofanya hivyo. Bala qadirina, bali sisi, haya maneno kwa hakika tunaambia nyinyi wanadamu ili mjue uwezo wetu uko kiasi gani, uwezo wetu ni mkubwa namna gani. Bala qadirina, bali sisi tuna uwezo ala an nusawiya bananahu, kuviweka sawasawa vidole vyake. Kila kidole kilipoanguka basi Mwenyezi Mungu anakirejesha pahala pake, unajikuta uko sawa kabisa. Tayib, bal yuridu linsanu, lakini mwanadamu anapenda penda kabisa, liyafjura amamahu, aharibu tu kwa maksudi yale yaliyoko mbele yake, ai liyaduma ala fujurihi muddata umrihi, adumu. Anapenda sana mwanadamu kudumu katika umri wake wote kwenye uovu. Hili mwanadamu kwa hakika anapenda sana. Ndo maana kuna baadhi ya nufusu amaratun bisui, zinaamrisha uovu, labda ile ambayo illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo Mwenyezi Mungu ameihurumia kwamba hii haina kawaida ya kuamrisha uovu, lakini nafsi nyingi tabia zake ni hizo. Tayib, bal yuridu linsanu, bali anataka mwanadamu liyafjura amamahu, aharibu kwa maksudi yaliyoko mbele yake. Maana yake ni kwamba adumu katika uovu. Mwanadamu anataka adumu katika uovu kwa muda mrefu, umri wake wote yuko tayari aupoteze. Katika binadamu wengi wako tayari kuupoteza katika mambo ya makosa. Tayib, yasalu, na kawaida ya mtu huyu utaona anauliza ayyana yaumul qiyamati, haya kama tumeambiwa kwamba kuna siku ya kiyama, iko lini siku hiyo? Fa idha bariqa albasar, Mwenyezi Mungu anamjibu sasa kwa yoyote awaye anayeuliza kwa vitendo vyake kwamba hiyo siku ya kiyama iko lini. Fa idha bariqa albasar, macho yatakapokodoka yakawa makali mno kabisa, yanaona kila kitu. Mwenyezi Mungu ashaondoa pazia. Wa khasafa alqamaru, na mwezi ukaondolewa mwangaza wake ukaondoka kabisa. Wajumia ash-shamsu walqamaru, na jua na mwezi yakakusanywa pamoja vikafutiliwa mbali kabisa. Hapo sasa ndo utajua suala lako hili, jawabu kwamba ipo au haipo, kwamba siku imetokea au haikutokea, utajua hapo. Lakini kwa sasa hutoweza kujua. Kwa sasa utakuwa na jeuri, kwa sasa utakuwa na ubavu, kwa sasa utakuwa na nguvu. Lakini idha bariqa albasaru, macho yatakapokodoka au malakul mauti akaanza kukamata roho yako, sasa mambo yashakuwa mengine, watu wanaitana, macho yashakuwa hayaoni, yamekodoka makuwa makali. Wa khasafa alqamar, na mwezi utakapoondolewa mwangaza wake. Wa jumia ash-shamsu, na likakusanya jua na walqamaru na mwezi. Yaqulu linsanu, hapo ndipo atakaposema mwanadamu, yauma idhin, kutokana na siku hiyo. Akishaona kwamba mwezi haupo, jua halipo, akishaona hayo atasema mwanadamu, aina almafarru, wapi pahala pa kukimbilia kutokana na hali hii ambayo imetokea duniani. Kalla, aambiwe na Mola wake, la wazara, hakuna sehemu ya kukimbia.
Hakuna pahala ambapo labda pengine utapenya, utasafiri uende ukajifiche, uende Ulaya, uende Uingereza, ukatafute jumba moja la chini kwa chini ujifiche. La wazar, hakuna pahala pa kukimbilia. Ila rabbika, isipokuwa kwa Mola wako aliye mlezi wako. Yauma idhin, kuhusu siku hiyo, almustaqarru, ndiyo sehemu ambayo ya kutulia, ndio kwenye stendi ya kutulia binadamu wote kabisa. Kama kuna usafiri, msafara wote kwa hakika undakutana katika maeneo maalum. Wataalamu wamesema katika maeneo ya Syria binadamu watakusanya kusanya na kimbilizwa kule. Yunabba'ul insanu yauma idhin, atajulishwa mwanadamu siku hiyo, bima, kuhusu yale ambayo qaddama, ameyatanguliza mwenyewe, wa akhara, na yale aliyoyachelewesha katika mabaki ya mambo mema aliyoyawacha katika ulimwengu huu yakawa anaendelezwa. Atakuja kupashwa habari kwamba wewe kuna jambo jema ulipoondoka duniani uniliwacha, wenzako wakaliendeleza, na kama ni ovu uliwacha jambo ovu baya, ulikuwa ni mwanamuziki ukatoa nyimbo ikaendelezwa, haya ndiyo malipo yako. Ulianzisha jambo ovu, wenzako wakaliendeleza. Ulianzisha chama cha dufu kike kiume, wenzako wakaendeleza, na haya ndiyo malipo yako unaoyaona leo. Yunabbau linsanu, atajuilishwa mwanadamu yauma idhin, siku hiyo, bima qaddama, kwa yale ambayo ameyatanguliza, wa akhara, na yale aliyoyawacha kuyachelewesha, katangulia yeye mwanzo, wenzake wakawa wanaendeleza. Basi kwa hakika mtu huyo atajulishwa haya ndi malipo ambayo ulipoondoka tu faida zake wenzako walioendeleza mwenendo wako ndo haya. Sasa tutahadhar kabisa mtu kuingia au kuanzisha katika mambo ambayo mabaya, na jitahidi mtu kuanzisha jambo jema ili sasa baadaye watu waendeleze. Kinunue kitabu mpe mwenzako asomee. Kama wewe macho hayaoni, watasoma wenzako, lakini fanya hivyo ili iwe ni sadaka yako ya baadaye. Tayib, yunabbau linsanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar. Aya hii ni aya ambayo kwa hakika inatisha sana, kwa kuhabarishwa mwanadamu matendo yake ambayo ameyatanguliza, kadimaha wa hadithaha, ya zamani na atakaokuja baadaye, awalaha wa akhiraha, ya mwanzo na ya mwisho kabisa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mwenyezi Mungu Mola wako hamuonei kabisa kumchukulia chake yoyote. Labda kuna watu fulani alikuwa anawapendelea, kwa hivyo au achukue thawabu za watu awape wale, halafu madhambi yao awape wa huku kwa kuwa hapendi. Hakuna kabisa mambo hayo kwa Mwenyezi Mungu kabisa. Wama ya wala yadhlimu rabbuka ahada. Tayib, bali linsanu, lakini mwanadamu, ala nafsihi basira, juu ya nafsi yake mwenyewe binadamu anajijua yukoje mbele ya Mwenyezi Mungu, katika kuamini kwake na katika kuijali kwake Qur'an al-Karim. Mwenyewe binadamu anajijua pasina kupekuliwa. Huwa shahidun ala nafsihi, yeye mwenyewe kabisa binadamu ni shahidi juu ya nafsi yake, bima faalahu, kwa yale ambayo ameyafanya, iwe ni usiku au mchana. Walau i'tadhara wa ankara, hata kama atatoa sababu na atatoa nyudhuru na atapinga jambo hilo, lakini mwenyewe ana uhakika kwamba mimi nimefanya jambo fulani wakati fulani. Basi siku ya Kiyama Aambiwe iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alaika hasiba, soma mwenyewe kabisa, inatosha kabisa leo kujihesabia. Kwa nini? Kwa sababu yenye mwenyewe anajijua, eti anajijua kabisa wakati alipofanya makosa pasina kuambiwa, walau alqa maadhira, hata kama yeye mwenyewe atajiwekea sababu, atajiwekea nyudhuru kwamba mimi nilikuwa maskini, mimi nilikuwa mnyonge, mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa sina muda. Walau alqa maadhira, hata kama atajiwekea sababu, hikma atakayoifanya Mwenyezi Mungu mtukufu hatomhesabia yeye, atamwambia jihesabie mwenyewe. Chukua daftari lako hili usome, halafu utie tiki kila pahala penye jema na utie makosa, alama ya makosa ambao ni rongi, alama nyekundu kila pahala ambapo umefanya kosa mwenyewe. Waqalu lijuludihim, na hapo ndipo watakaposema kuzambia ngozi zao. Ukisema uongo, ngozi zitazungumza kabisa kutokana na yale ambayo umeyafanya, si vidole, si mguu, si mkono, mdomo kabisa utafungiliwa mbali. Waqalu lijuludihim, viungo vitakapotoa ushahidi, hapa umekosea, umesema uongo, hapa umefanya sivyo. Ukionekana utata mkubwa, Mwenyezi Mungu atafungilia mbali mdomo. Waqalu lijuludihim, hapo zitazungumza ngozi, mguu utasema nilienda pahala fulani na pahala fulani. Mkono utasema nilimkamata binti wa watu pahala fulani. Mkono utazungumza huu kabisa. Yaumaidhin tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Siku hii tunaizungumza, vitashuhudia kwa binadamu alsinatuhum, ndimi zao, wa aydiyahum, na mikono yao, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu ya'malun, kutokana na yale ambayo wameyatenda. Yauma idhin, siku hiyo, yuwaffihimullahu dinahumul haqqa, Mwenyezi Mungu atalipa viumbe malipo yao ya haki kwa kila mmoja kwa kile ambacho anastahiki kulipa mwenyewe, kwa sababu atajihesabu mwenyewe. Hatahesabiwa na Mwenyezi Mungu, binadamu mwenyewe atajihesabu baada ya kupewa daftari lake. Wayalamuna anna Allaha huwa alhaqul mubin, na hapo ndo viumbe watahakikisha sasa, lo, kumbe Mwenyezi Mungu ni wa haki kabisa, ni wa kweli, hadanganyiki kwa jambo lolote kabisa. Unakamatishwa kitabu chako, unaambiwa jihesabu mwenyewe, na hakuna pengine labda kuna kalamu maalum ya kuweza kufoji pale pahala. La, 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 huwezi kabisa. Basi watasema kuzambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini mnatukalia ushahidi juu yetu sisi? Qalu, viungo vitajibu viseme, antakana Allahu, hapa kwa hakika hatuzungumzi kwa khiari yetu, tunazungumza kwa sababu Mwenyezi Mungu ashasema tuzungumze, na hatuna ujanja kabisa. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kulitamkisha jiwe na litasema jiwe, ana uwezo wa kuitamkisha ardhi. Yauma idhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo itazungumza habari zake kwamba pahala hapa walikuja watu fulani wakamuua fulani, pahala hapa kuna vijana watano fulani na fulani waliingia usiku wakamuua mtu, halafu wakamweka katika pori. Tuhadithu akhbaraha, ardhi itakuja kusimulia habari zake. Kipi utakachojificha amama Allahi? Kwa kitu gani? Kwa njia gani? Wakati huku una usalama amekufuata kila unapokwenda, usalama wako na wewe kila pahala unapokwenda, tena kuliko usalama wowote wale. Mmoja yuko kulia, mmoja yuko kushoto, mbali ya wale ambao wanakulinda kutokana na hatari ambazo hazikuandikiwa zikufike. Basi ukitaka kuingia kwenye hatari, haraka upesi malaika wanakuzindua, ho, kuna jambo fulani, rudi kwanza, usiende mbele, kuna hatari.
Mbali ya hao kuna usalama maalum ambao umekabidhiwa. Wa inna alaikum lahafidhin, jueni kwamba nyinyi mnao usalama, wanahifadhi matendo yenu, vile mnavyosema, mnavyofanya, mnavyokaa, yani wanajua mambo hayo. Basi sisi sio khiari zetu. Antaqana Allahu, ametutamkisha Mwenyezi Mungu, alladhi antaqa kulla shay'in, ambaye amekitamkisha kila kitu. Wa huwa khalaqakum awwala marratin, na yeye Mwenyezi Mungu ndo alokuumbeni mara ya mwanzo. Wa ilaihi turjaun, na nyinyi kwake yeye Mwenyezi Mungu mtarejea. Kama mmeona mmefufuliwa mara ya pili, mmeumbwa kwa mazingira mengine ya pili. Huwa alladhi khalaqakum awwala marra, tangu zamani Mwenyezi Mungu amekuumbeni mara ya mwanzo mlipokuwa duniani, na sasa hivi aliyekuwa na uwezo huo ndo mwenye kutusemesha sisi, hatuna khiari yetu. Mnatuonea bure. Tuna uwezo gani sisi mikono? Tuna uwezo gani sisi miguu? Tuna uwezo gani sisi ngozi? Kila kiungo kitakukalia ushahidi amama Allahi. Wama kuntum tastatiruna, na nyinyi wakati mlipokuwa mnafanya makosa, wakati mlipokuwa mnachukua mabinti za watu, wakati mlipokuwa mnazini na wake wa watu, wakati mlipokuwa mnaenda kuwafanyia ushirikina baadhi ya watu wafukuzwa kazini, ma kuntum tastatiruna, mlikuwa nyinyi hamjifichi na sisi. Sisi viungo mlikuwa hamjifichi na sisi, mnatuonea bure kwa hakika. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaikum, mlikuwa hamjifichi kabisa nyinyi kushuhudia kwenu nyinyi, sam'ukum, masikio yenu. Kama ulienda pahala ukasikiliza umbea kwa ajili ya kuvuruga Waislamu, ulikuwa hujifichi kwa sababu sikio ndo limesikia hili, na Mwenyezi Mungu ndo ambaye amelitamkisha, hakuna ujanja. Mlikuwa hamjifichi na hayo. Au labda kama una uwezo, litoe sikio lisikukalie ushahidi, na utoe mkono usikukalie ushahidi, na itoe miguu isikukalie ushahidi, lakini huwezi kupenya kwa sababu usalama wako na ardhi pia iko na wewe, itasimulia kila ulilolifanya katika ulimwengu huu. Binadamu, kwa njia gani utamkimbia Mola wako? Kwa njia gani utakuwa mjanja? Kwa njia gani utakuwa fedhuli? Kwa njia gani utamuasi Mola wako? Kwa vipi utamshirikisha Mola wako wakati kila kona Mwenyezi Mungu ameweka askari? Utapenya wapi? Huna pa kupenya isipokuwa kwamba ni kusalim amri kwa Mola wako, uone kwamba mimi sina ubavu, sina ujanja, nasalim amri kwako ya Rabbi, naomba unipokee. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum, wala hata macho yenu mlikuwa hamjifichi kabisa, kwamba labda macho unafanya kitendo macho hayatambui, ulikuwa hujifichi na jambo hilo. Macho ndio nayo, utaangalia vipi? Utambagua yupi mzuri na yupi mbaya kama macho hunayo? Vipi utaweza kumjua kwamba mwanamke huyu analaikiana na mimi? Na vipi utamjua mwanamume huyu kwamba kwa ninavyomuona bodi yake ilivyo, kwa hakika nimempenda, hasa kile kifua chake kimekuja mbele? Au mwanamume huyu nimempenda mimi kwa sababu anavyo vigimbi, ananyanyua vuma, mimi nimependa vile vigimbi vyake vile. Au mwanamke nimependa ule mguu wa twiga. Utaona vipi kama utaweza kuepusha macho haya? Basi nyinyi mlikuwa hamjifichi na sisi macho, angalau tusipate kutambua habari zenu. Kwa hivyo sisi hatuna ujanja, lazima tuzungumze mbele ya Mwenyezi Mungu hapa. Wala juludukum, wala ngozi zenu mlikuwa hamjifichi nazo. Unafanya matendo wewe, ngozi iko kando kabisa, haishuhudii lile tendo ambalo unaliona. Labda hapo pengine yaweza ukasalimika, lakini utaitoa vipi ngozi? Na ndo uhai wako. Walakin dhanantum, lakini nyinyi mlidhani anna Allaha la ya'lamu kathira, kwamba Mwenyezi Mungu hajui mengi, mimma ta'malun, katika yale ambayo nyinyi mnafanya. Mengi mlikuwa mnafikiri kwamba Mwenyezi Mungu hajui, mlikuwa mnadhani hivyo.
Unao janja eti unajificha, unatoka usiku, unaenda kumzikia uchawi mwenzako asifanikiwe, asiende mbele, watoto wake waumwe, asifanikiwe kazini, asiajiriwe. Basi kwa hakika dhanantum anna Allaha la ya'lamu, mlidhani kwamba Mwenyezi Mungu hajui kathiran mimma ta'malun, mengi mliokuwa mnafanya. Mlifikiri kwamba nyinyi mnafanya siri, lakini hakuna siri katika ulimwengu huu. Utamficha nani? Labda binadamu, lakini Mwenyezi Mungu, malaika, viungo vyako huwezi kabisa kuvificha. Wadhalikum dhanantum, na hizo ndizo fikira zenu mlizokuwa nazo. Alladhi dhanantum birabbikum, ambazo mlidhania kwa Mola wenu, ardakum, zimekuangamizeni wenyewe. Fa asbahtum min alkhasirin, mkawa nyinyi sasa leo ndo mnalalamika, mkawa katika watu waliokula khasara. Viungo vinazambia nafsi za binadamu hivyo. Kwa hivyo binadamu kwa hakika ajijue mwenyewe, ala nafsihi, jue nafsi yake mwenyewe kabisa, basira, anajua kwa hakika. Unajijua bwana ulivyo, ukiwa nyumbani, ukiwa mbele ya macho ya watu, ukiwa huko mbele ya macho ya watu, ukijificha kando, ukisafiri, Mwenyezi Mungu anakujua na wewe unajijua kabisa unaposafiri, unapokuwa uko kando kabisa na wale ambao wanakujua ukoje, unajijua bwana. Walau alqaita, hata kama utajiwekea maadhira, sababu fulani hivi kwamba mimi kidogo niko kazini, kwa hivyo nguo zangu lazima zibadilike kidogo, unajijua ulivyo, hata kama utajiwekea sababu. Tayib, bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu juu ya nafsi yake ni mwenye kujijua, anaona. Walau alqa maadhira, hata kama ataweka sababu. Sababu an-nuzul, sababu ya kuteremka aya hizi. Nazalat fi Adi bin baina Rabia, nazalat fi Adi bin Rabia, ziliteremka aya hizi kwa bwana mmoja aitwaye Adi bin Rabia. Wadhalika anna Adiya, na sababu hiyo kwamba bwana huyu ata Rasulullahi, alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema kumwambia Mtume, ya Muhammad, ewe Muhammad, hadithni an yaumi alqiyama, Mtume nataka unisimulie, hebu nipe habari kwanza, anil qiyamati, kutokana na hili jambo linalozungumzwa kwenye midomo ya watu, nasikia habari hivi watu wanazungumza, hebu nisimulie kabisa, mata takunu, lini jambo hilo litatokea, wa kaifa haluha, na hali yake itakuwaje, wa amruha, na amri ya jambo hilo hasa, hebu nifafanulie mambo yatakuwaje. Fa akhbarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamsimulia kama mambo yalivyo. Faqala, huyu bwana akasema, lau ayantu dhalika alyawma, lau mimi kama nitapambana nitakutana na siku hiyo, lam usaddiqka, mimi sitoweza kabisa kukuamini, sitoweza kabisa kukukubali. Walam uminu bik, wala mimi sitoweza kwa jambo hilo kukuamini, kwamba fikra zangu uniteke uzungumze habari za kiyama kwa hali hizi tu, mimi siwezi kabisa kukuamini. Awa yajma'u Allahu hivi inaingia akilini wapi? Kitu kishachakaa. Awa yajma'u Allahu al'idhama, hivi ndo Mwenyezi Mungu ataikusanya mifupa ambayo tayari ishakuwa mchanga, atajuaje? Fa anzala Allahu azza wa jalla, hapo ndo akateremsha Mwenyezi Mungu, ayahsabu al-insanu, hivi anadhani mwanadamu, na makusudio alokusudiwa hapa alkafiru ni kafiri, Allan najmaa idhamahu, anadhani kwamba sisi mifupa yake hatoikusanya kwa vile tayari ishatawanyika, mengine ishakuwa mchanga. Anafikiri kwamba sisi hatuna uwezo wa kufanya hivyo. Almaana aljumali, maana kiujumla ya aya hizo, aqsama Allahu subhanahu ameapa Allah aliyotukuka, biyaumi alqiyamati, kwa siku moja nzito sana, siku ya Kiyama. Qasaman muakkada, kiapo ambacho kilichotiliwa mkazo sana. Wa aqsama bin nafsi, na Mwenyezi Mungu akaiapia nafsi, allati tandamu ala sharri, nafsi ambayo inajuta wakati inapofanya makosa. Lima faalathu, kwa nini nafsi hiyo ikafanya makosa? Inafika hata iweje nafsi, basi hufika wakati bwana ikajilaumu, na hasa pale ambapo inapoua, inapofanya mauaji, nafsi bwana haikubali, lazima itajilaumu, kwa nini nimefanya vile. Na wakati mwingine huona bora ikimbie kabisa nafsi, angalahu kupata salama kidogo, kwa sababu haikubali kabisa. Mtu ambaye umemuua anakujia kabisa usingizini, kwa nini umenuua, umentesa. Mtu anakuwa hana tabasamu. Sio jambo la maskara kama tunavyolichukulia. Mtu anatoka watu kabisa saa 3 usiku, 4, 5, wanamkamata binadamu mweza wao, wanampiga mapanga kabisa, toa ulicho nacho, kama utoi kabisa sisi tunatoa kiganja hichi. Umma umefikia hapo, basi kwa hakika nafsi lazima ijute, na hasa pale ambapo inakufa nafsi hiyo, kwa hakika inakumbana na mashaka makubwa mno. Tandamu ala shari, inajuta nafsi kwa sababu imeingia katika makosa. Lima faalatu, kwa nini ikafanya makosa. Wa ala alkhairi, na nafsi inajilaumu katika mambo ya khairi. Ikiwa nafsi inapenda khairi inajilaumu, lima lam tastakthir minhu, kwa nini haikuzidisha khairi hizo ikawa angalau iko pahala pazuri. Nafsi ya binadamu inafika wakati inajilaumu hivyo. Wa hiya nafsul mu'min, nayo ni nafsi ya mtu ambaye ameamini. Kawaida ya mtu ambaye amemwamini Mola wake, anapobahatika kuingia katika makosa bwana, anakuwa hana raha, hana tabasamu, moyo wake hautulii kabisa. Na anapopitwa na jambo la kheri anajilaumu, hata kama utamuona kimya, lakini kwa hakika yeye mwenyewe anajilaumu, kwa nini jambo lile hakufanya jambo la kheri, kwa nini hakujisogeza mbele ya Mwenyezi Mungu, limempita jambo fulani. Anakuwa mtu anajilaumu. Ikiwa ameamini, basi mambo haya lazima yanakuwa yanampitikia katika moyo wake. Aqsama bihima, Mwenyezi Mungu ameyapia vitu viwili hivyo, ala ithbati qudratihi, juu ya kuthibitisha uwezo wake Mwenyezi Mungu, ala alba'thi, ya kwamba yeye atafufua viumbe, wa anna Allaha qadirun, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni muweza, ala i'adati al'idhami, juu ya kuirejesha mifupa, bilba'thi, kwa kule kufufuliwa, baada finaiha, baada ya kukosekana kwake mifupa hiyo, baada ya kuchakaa kwake, fiturabi, kwenye mchanga, mifupa ishachakaa tayari kwenye mchanga, basi Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kuirejesha. Wa ala jam'iha, na Mwenyezi Mungu ana uwezo kuikusanya mifupa hiyo, min amakiniha almutafarriqa, kuiweka katika sehemu zake zilizokuwa tofauti kabisa. Ncha ya kidole ilikuwa sehemu gani? Basi Mwenyezi Mungu ishakuwa mchanga hivyo, Mwenyezi Mungu anairejesha kwamba hii ilikuwa katika sehemu hii, na kabla ncha ya kidole basi palikuwa na kitu fulani ambacho kinaunganisha baina ya ncha na ncha. Hakadha. Bal yastati'u ma huwa a'dham, lakini pia Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa zaidi min dhalika, kuliko huo, wa huwa an yusawiya banana al-insan, na uwezo wenyewe Ni kuviweka sawa vidole vya mwanadamu. Fayaj'alu asabi'a yadayhi, atavifanya vidole vya mikono yake miwili, warijilaihi, na vidole vya miguu yake miwili shay'an wahida, akaifanya kitu kimoja. Kakhufi albair, kama kwato za ngamia. Unafufuliwa binadamu na makwato ya ngamia, unajisikiaje? We mwenyewe katika ulimwengu huu Mwenyezi Mungu akikufanya kwamba mguu wako hauna vidole, utaona aibu kabisa hata kutembea mbele za binadamu mwenzako. Si tunawaona wengine kabisa binadamu wamekaa mabarabarani, mikono wanayo lakini hamna vidole, si tunayaona hayo bana? Na tunawaona wengine kabisa wamewekwa mabarabarani kwa ajili ya kuomba, miguu yao haina vidole. Dhalika qudratu man la yaghfalu wala yanamu, huo ndo uwezo wa yule ambaye asoghafilika wala asolala. Basi yeye anasema ana uwezo zaidi ya hapo kuvifanya vidole vya mikono yake miwili na vidole vya miguu yake miwili shay'an wahida, akafanya kitu kimoja tu, akaoneka binadamu kichwa tu na mdomo basi, hakuna mwingine. Na wakati mwingine anaweka mdomo tu, pua hamna. Huyo anatakiwa aogopwe, uogopaji ambao angalau unastahiki. Ajipeleke mtu kwa Mwenyezi Mungu, angalau ajihisi hapa, ya Rabbi, ndio mwisho wangu, naomba unisaidie zaidi ya hapa. Basi Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuifanya vidole vya mikono na vidole vya miguu vikawa kitu kimoja, kama makwato ya ngamia, walhafiri alhimar, na makwato ya mapunda. Mwenyezi Mungu ana uwezo huu. Matokeo yake yatakuwaje? Binadamu vidole vyake vya mikono, vidole vyake vya miguu vishafanywa kama makwato ya ngamia au makwato ya punda, vile anavyoenda. Fala yantafiu biha, anufaike na jambo gani hapo katika mawili hayo? Utanufaikaje na vidole wakati havina control kabisa? Mwenyezi Mungu hajaweka uwazi, amelifanya kama ngumi hivi, kwato kabisa, kama jiwe. Fala yantafiu biha, hanufaiki navyo mtu mwanadamu, fil qabdi, katika kukamata, walbasti, na katika kukunjua, basi anakuwa hana uwezo. Kwanza mwenzako utamsalimia vipi? Si atakuogopa, ataogopa, atafikiri kwamba huyu bila shaka ana kensa, huyu ana tatizo fulani, huyu anaogopa kabisa kukugusa kwa sababu ameona mkono kidogo hauko sawa sawa, hauko barabara, na mguu akiuangalia anaona du, hapa hapa kaliki. Wakati wowote na mimi ninaweza nikaambukizwa maradhi haya nikawa kama huyu. Basi aogope sana Mwenyezi Mungu ambaye amekufanya kwamba wewe vidole vyako vina uwazi huu na control unavyotaka wewe mwenyewe pasina kutumia remote maalum. Huyo anatakiwa kwa hakika aogope. Anakukumbusha haya, usidhani kwamba amesahau, usidhani kwamba yeye hana uwezo wa kuifanya kwamba likawa sugrupi moja tu, likawa ni kitu kimoja tu. Uwezo huu anao. Ala an yajmaa bananaka, ya kwamba Mwenyezi Mungu kuvifanya vidole vyako vya miguu na vya mikono vikawa ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu ana uwezo huo, yatakiwa sana muogope, na kama umejaliwa hivyo, kwa hakika mshukuru Mwenyezi Mungu sana. Tunawaona wengine mabarabarani bana, hawana mikono, mikono wanayo lakini vidole hawana kabisa. Subhanallahi alazim. Neema hizi ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im, kisha mtakuja kuulizwa siku hiyo kutokana na neema ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Huu mkono uliutumia nini? Uliutumia kwa kumsabih Mwenyezi Mungu Mola wako, au uliutumia ukawa ni bingwa sana wa kukamata mabinti wa watu? Au uliutumia mkono wako ukawa ni bingwa sana, hawafiki watu kwenye kikao cha karata mpaka ufike wewe kwanza, na hawaingii kwenye bao mpaka kwanza bingwa afike, kingi afike kwanza. Huyu ndo bingwa huyu.
Na hakuna yote bingwa atakayeweza kumshinda, na mapesa mengi yakatolewa, au mkono wako uliutumia kwenye keram. Basi Mwenyezi Mungu atauliza, kuna wenzako Mwenyezi Mungu amewanyima, hawana kabisa. Sasa wewe amekupa vidole hivi, unavichezea karata, unavichezea keram, unachezea mabao muda mwingi kabisa. Ule muda ambao angalau wa kuingia darasani, wewe ndio ni muda wa kuingia kwenye karata, kwenye mabao. Huo ni msiba mzito kwa hakika. Basi Mwenyezi Mungu hajasahau wala hajaghafilika, wala tahsabanna Allaha ghafilan, na wala msimkamdhania Mwenyezi Mungu amesahau ameghafilika, amma ya'malu dhalimuna, kutokana na yale ambayo wanafanya madhalim. Dhalim ni hata yule ambaye anaopeleka mkono wake kwenye karata ni dhalim, anaopeleka mkono wake kwenye bao ni dhalim, ala nafsihi, ameidhulumu nafsi yake mwenyewe. Innahu kana dhaluman jahula, mwanadamu amekuwa ni dhalimu mkubwa kabisa wa nafsi yake, halafu mjinga. Sasa unapoingiza mkono wako kwenye bao, kwa hakika ni afadhali kwenda kuutumbukiza kwenye makaa ya moto, huko ni afadhali kuliko mkono wako kwenda kuutumbukiza. Ushashiba, ushatoka kazini saa 10, unaingia kwenye sehemu za mabao za karata. Bali basi ni afadhali kwenda kuingiza mkono wako kwenye moto, ni afadhali kwenye makaa ya moto, ni bora zaidi kuliko hata kuingiza kwenye mambo ambayo ya keram na mabao na karata. Basi Mwenyezi Mungu hajasahau, fala yantafi'u bihi, Mwenyezi Mungu anakufanya makwato ya gamia, hunufaiki kabisa kutokana na vidole vyako hivyo. Amekusha kuviweka Mwenyezi Mungu vya miguu na vya mikono, amefanya kitu kimoja. Kaifa tantafi'u biha, utanufaika navyo vipi? Fil qabdi, katika kukamata, walbasti, na katika kukunjua, wasairi la amali, na katika matendo yako yote ya ofisini. Pengine umeajiriwa pahala, Mwenyezi Mungu ashakufanya vidole vyako vya miguu na vya mikono kitu kimoja. Kal kitabati, sasa hivi imekuwa ofisini huandiki tena. Wal khiyata, na kama umeajiriwa kwamba wewe ni mchoraji wa bustani mbalimbali, wanapoingia wakubwa waone kwamba ofisi imepambwa kwa mambo mbalimbali ya bustani, basi hata hilo pia huwezi kabisa tena kuchora, huwezi. Ushaletewa nyumba, sisi tunataka ramani hapa, huna uwezo kabisa. Wa ghairiha, na mengine na mengi yasiyokuwa hayo. Wabnu Adam, na mwanadamu kawaida yake, la yajhalu qudrata rabbihi, hajingikiwi kabisa na uwezo wa Mola wake, hajingikiwi kabisa. Kawaida ya mwanadamu ala alba'thi, juu ya kufufuliwa viumbe hajingikiwi. Walakinahu, lakini yeye mwanadamu, yakdumu ala dhambi, anaingia anatangulia kwenye makosa zaidi. Lakini hasa alivyoumbwa mwanadamu, la yajhalu qudrata rabbihi, hajingikiwi kabisa na uwezo alokuwa nao Mola wake. Lakinahu yakdumu ala dhambi, lakini anatangulia kabisa kwenye madhambi. Wa yuakhiru taubata, na huku anachelewesha kutubu. Mola wake hataki amwadhibu, lakini anachelewesha toba kwa maksudi. Wayaqulu, na huku anasema saufa atubu, muda upo nitakuja tubu na mimi inshallah, najipanga panga mimi nitakuja tubu, tuombeeni dua na sisi. Saufa atubu, anasema mimi iko siku angalau na mimi nitatubu. Wa saufa a'malu, na mimi nitakuja kufanya. Anaendelea na hali hiyo hatta yatihi almautu, mpaka kifo kinamjia. Hakuwahi kufanya matendo mema, kimemchukizia ghafla, hana taarifa nacho. Walkafiru yasalu mustabidan, na kafiri huwa anauliza kwa kuleka mbali swala ambalo anauliza, mata yakunu yaumul qiyamati, itakuwa lini siku ya kiyama? Inna yaumal qiyamati, hakika siku hiyo watu wasiwe na shaka nayo, ati la raiba fihi, inakuja wala hakuna wasiwasi juu ya siku hiyo. Wa min ahwalihi, na kutokana na vitisho vya siku hiyo, yuharu albasaru min shiddati arrabi au arru'bi, macho yatachanganyikiwa, Macho yatakodoka kwa hakika, macho yatakuwa makali. Unajua mwanadamu anapoliona jambo la hatari, uso pale pale hubadilika na macho yakawa mengine. Sasa akili ikawa haipo tena, anafikiri ile hatari. Unaweza ukampiga kabisa, hana habari, kwa sababu analofikiria ni hatari iliyomkabili pale mbele. Kwa hivyo siku hiyo kwa hakika macho yatakuwa makali mno. Wayadhhabu dau lqamar, na mwanga wa mwezi utaondoka. Wayujmau shamsu walqamaru, na litakusanywa jua na mwezi. Yasirani aswadaini, vitakuwa vitu hivi kabisa ni vyeusi. Wayadhhabu dauhuma jamian, na mwangaza wa vitu viwili hivyo vitaondoka. Hayo ni maandalizi ya kisimamo cha Kiyama. Wa yauma idhin yaqulu linsanu, na siku hiyo jua likishaondolewa mwangaza wake na mwezi ushaondolewa mwangaza wake, ndipo atakaposema mwanadamu aina almafarru, wapi pa kukimbilia. Lakini amjibu Allahu subhanahu wa ta'ala, la maljaa min Allahi, hakuna kumkimbia Allahu illa ilaihi, isipokuwa ni kwenda kwake tu, wahdahu, kwa sababu peke yake, alladhi ilaihi masiru lkhalaiqi ajmaina, ambaye kwake yeye ndiyo mafikio ya viumbe wote. Fi dhalika alyawm arrahib, fi dhalika alyawm arrahibi, katika siku hiyo yenye kutisha. Sayukhbaru linsanu, atajuilishwa mwanadamu, bima qaddamahu, kwa yale aliyoyatanguliza, min amalin qabla wafatihi, katika matendo uliyoyafanya kabla kufa kwako. Utajuilishwa kwamba matendo uliyoyafanya kabla kufa ni haya. Wa bima akharahu waraahu, na yale aliyoyachelewesha baada ya kufa, min athari hadha alamali, katika mabaki ya matendo haya uliyoyafanya baada ya kufa. Kuna tendo fulani ulilifanya wenzako wakaiga, khairan kana am sharra, liwe la kheri au la shari, iwapo linaendelezwa basi Mwenyezi Mungu atakulipa jambo hilo. Wa mahma atadhara al-insan, na kwa vyovyote atakavyotoa sababu mwanadamu, mimi nilifanya tu lakini nilikushaondoka tayari. Sasa hao waliofanya mimi sijui hata kitoa sababu gani, Mwenyezi Mungu hatakubali kabisa. Bishatta almaadhir, kwa namna mbalimbali za sababu, amma waqaa minhu, kwa yale ambayo yametokea, kwamba labda pengine alikuwa mjinga, alikuwa hajui, alikuwa masikini, alikuwa kidogo bize nyingi, hata akileta sababu gani, falan yuqbala minhu, hatukubaliwe Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu huyo, walan yahtaja, na wala mwanadamu kuwa makini, hatohitaji mwanadamu ila shahadati ahadin, kwamba labda pengine atolewe yoyote aje amkalie ushahidi amama Allahi. Si kwamba Mwenyezi Mungu ndo atoe watu waje kukalia ushahidi, shuhudieni huyu na muhoji anababaisha. La, kwa Mwenyezi Mungu hakuna hayo. Fasam'uhu, masikio yake, wa basaruhu, na macho yake, wa yadahu, na mikono yake miwili, wa rijilahu, na miguu yake miwili, wa jami'u jawarihihi, na viungo vyake vyote mwanadamu, satashhadu alaihi. Ndivyo usalama tosha kabisa. Mwenyezi Mungu hahitaji usalama mwingine, usalama ni wewe mwenyewe. Masikio yako, macho yako, miguu yako, ngozi zako, tashhadu alaika amama alkhaliqi, vitakukalia ushahidi kwamba huyu Mwenyezi Mungu alikuwa wakati wa usiku anapenya katika majumba ya watu anafanya mauaji, kwamba huyu na huyu Mwenyezi Mungu walikuwa wanakaa kikao fulani, wanatoka na mapanga, wanasubiri watu njiani, wawapore walivyokuwa navyo, na kama hawatoi wanapiga mapanga. Hawa ya Rabbi, mdomo ameshona. Kuwa na tahadhar kabisa binadamu na ulimwengu huu.
Hili kwa hakika ni tambara bovu. Kuna watu washaishi miaka 1000 nyuma, wewe hivyo 60 wasiwasi, 60 maradhi matupu, 60 mabalaa matupu, umegongwa na gari kilema, papara ya nini? Kumkera Mwenyezi Mungu kwa nini? Basi hakikisha yote ambayo unafanya katika ulimwengu huu, wallahi alazim, na wengine kabla ya kufa wanajuta, kwa nini nimemuua fulani, nimefanya hili na hili, na tayari washaondoka duniani. Utamuomba msamaha kwa namna gani? Basi jua kwamba sam'uka, masikio yako, wa basaruka, na macho yako, wa yadaka, na mikono yako miwili, wa rijlaka, na miguu yako miwili, wa jami'u jawarihika, na viungo vyako vyote kabisa, satashhadu alaika amama alkhaliqi, ujue kwamba vitakulikalia ushahidi mbele ya muumbaji alazimi, aliye mkubwa sana kabisa, haogopi lolote, hakuna cha kumbabaisha. Si kwamba labda pengine una mtu aende akakusaidie, hakutokezei mambo hayo. Tufikeni hapa, tutakuja kuendelea wiki inayokuja insha Allah subhanahu. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.